Assalamu alaikum and hello everyone. Welcome and karibuni tena Tajiri's Kitchen. Mapishi yetu ya leo ni mchuzi wa nyama ama rosti la nyama, na hivi ndivyo mchuzi wetu utakavyofanana. Kama we ni mgeni katika chaneli yangu hii, usisahau kusubscribe, like, comment na pia kushare kwa wapendao. Karibuni sana jikoni. Katika kikaango chako utaweka mafuta ya kupikia kiasi, utasubiri yapate moto, alafu utaweka nyama ulioikatakata vipande kama hivi, yani umeiosha kisha ukaikatakata, utaiweka katika mafuta kama hivi, alafu utaweka pilipili manga, mimi nimetumia nusu kijiko cha chai, na chumvi utaweka kiasi chako. Utapatia muda viweze kupikika kabla ya kuvigeuza, kabla ya nyama kuigeuza. Baada ya muda kama dakika 2 hivi, utakuja utaigeuza nyama yako. Hapo itakuwa at least imepikika vizuri upande mmoja, maana tunatafuta hii nyama ili iweze kugeuka rangi na kutoa ladha nzuri kabisa. Kwa hivyo baada ya dakika 2 unakuja unaigeuza kama hivi, alafu sasa hapa tutaifinika kwa muda wa dakika 2 hadi 3, okay? Baada ya dakika 2 ama 3 unakuja kufungua kama hivi, unakoroga nyama yako na kuangalia kama inaendelea vipi, na ukiona pengine ni ngumu sana utaongeza maji hapa ili iweze kupikika hadi iive. Lakini kama itakuwa nyama sio ngumu, haya maji yaliyojitoa kama hivi utaifinika ili iweze kupikika hadi ikauke. Baada ya nyama kukauka, sasa tunaweka kitunguu maji ulichokikatakata, na kama mnavyoona hapa nyama imepikika vizuri sana, imegeuka rangi vizuri. Sasa hapo unapata ladha nzuri kabisa nyama ikiwa hivi. Kwa hivyo baada ya kitunguu kupikika kwa muda wa dakika 1 hivi, sasa tunaweka kitunguu thomu pamoja na tangawizi mbichi, na utaweka kile kiwango mwenyewe utakachopenda. Baada ya kitunguu kupikika, sasa tunaweka viazi pamoja na pilipili boga ama pilipili hoho. Utakoroga vizuri, alafu sasa utavifinika kwa muda wa dakika 2 ili viweze kupikika, na uwe makini uangalie ili visishike. Okay? Baada ya dakika 2 unakuja kufungua, alafu utakoroga vizuri kama hivi. Baada ya hapo utaweka binzari ambayo ni jira na manjano, na hivi vyote utaweka vipimo kulingana na wingi wa nyama yako. Baada ya hapo utakoroga vizuri sana kama hivi. Yaani hapa unataka ukoroge ndio hizi viungo viweze kushikana na nyama na viazi. Ndio muhimu sana, yani utamu unatokea hapa sasa. Baada ya hapo sasa tunaweka karoti, navyo utakoroga vizuri kuvichanganya vizuri, alafu utafinika kwa muda wa dakika 1 ili viweze kupikika. Baada ya dakika 1 unakuja kufungua, utakoroga vizuri kama hivi, alafu hapa sasa tutaweka tomato. Mimi nimetumia tomato moja ambayo ni nyanya niliyoikatakata, na ukipenda unaweza kuweka 2. Utakoroga vizuri kama hivi, alafu utafinika kwa muda wa dakika 1 ili hii nyanya iweze kuiva. Baada ya dakika 1 sasa unakuja tena kufungua, unakoroga, alafu hapa sasa tunaweka tomato paste vijiko 2 mimi nimetumia. Alafu sasa utaweka maji. Hapa kuna part kidogo iliruka, lakini hapa ni wakati tu naweka maji. Hapa sasa utaweka maji kulingana na vile wewe mwenyewe utakavyopenda. Ukipenda mchuzi mwingi utaweka maji mingi, na ukipenda mchuzi mzito kama wangu utaweka maji kidogo. Baada ya kuweka maji sasa naweka hizi pilipili boga tena na pilipili ili kuongeza harufu nzuri. Na hivi nimeviweka dakika ya mwisho. Mimi huwa napenda hizi pilipili boga zangu yani ziwe crunchy vizuri, na pia sipendi karoti pia ziive sana. Hasa hizi karoti zangu pia hazikuiva sana, zilikuwa ngumu ngumu.
Alafu baada ya hapo nakamulia limau kama hivi ili kuongezea ladha. Baada ya hapo unakoroga hivi, alafu sasa hapa tutafinika kwa muda wa dakika 2 hadi 3 ili viweze kutokota. Baada ya hapo sasa mchuzi wetu upo tayari kuepuliwa. Na mchuzi wetu ndio huu, unapendeza vizuri sana na ladha yake pia natumai mutaipenda kabisa. Yaani hapa ni utamu utamu wa hali ya juu. Kama mnavyoona rosti ndilo hili rosti. Utamu kwenda mbele hapa. Yaani nyama zimeiva vizuri kabisa, zimekuwa laini kabisa. Usiseme ati oh, hii nyama ilikuwa haikuiva, mbona haikuwekwa maji? Hapana. Imeiva vizuri vizuri kabisa kama mnavyoiona, laini. Laini vizuri kabisa imeiva. Kwa hivyo natumai mtapenda mapishi yangu haya na pia mtajaribu. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu hii, usisahau kusubscribe, like, comment na pia kushare kwa uwapendao. Na pia msisahau kunifollow katika social media zangu Facebook, Instagram, TikTok, kote natumia Tajiri's Kitchen. Karibuni sana Tajiri's Kitchen kwa mapishi zaidi. Bye.